Process hii ikifikia katika stage hiyo, basi watu hawa jumla na rejareja watakuwa na nguvu ya pamoja. Pale University of Dar es Salaam tulikuwa na slogan, "United we stand, divided we fall." Chukua maneno hayo kama jamii, as a society. United we stand, divided we fall. Maneno haya ya mtazamaji, msikilizaji, yanakuwa ya kweli leo, sasa hivi, sasa hivi, zaidi ya wakati wowote ule. Nimesema sasa hivi, sasa hivi. Kwa intonation ya Mama Regina alipenda kusema sasa hivi, sasa hivi. Alipenda kusema Mama Regina sasa hivi, sasa hivi, akimaanisha now now. Na mimi namaanisha sasa hivi, sasa hivi. Maneno haya yanakuwa ya kweli sasa hivi, sasa hivi kushinda wakati wote. Sasa baada ya maelezo hayo, mtazamaji, msikilizaji, hitimisho, neno la shukrani, wanasema last word, adoration na gratitude, ndio nayokusudia kuleta kwako katika kuhitimisha foreword hii. Baada ya yote niliyokuletea, baada ya kupata open sesame hiyo, baada ya sasa kuwa tumefikia hapa tulikofikia, nasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa hatimaye tumecrack tatizo, because of that I can't thank God enough. Baada ya kuwa tumefikia, tumeona tatizo, tumeona evidence, tumefanya reflection, tafakuri, lakini pia baada ya kuwa tumejitathmini na hatimaye kuanza kutafuta majibu, na baada ya kupata majibu kuanzia katika Know Thyself, nasema I can't thank God enough. Siwezi kumshukuru Mungu vya kutosha kwa ajili yenu, kwa niaba yenu pia. Bob Rudala aliimba akisema tangu utoto alikusudia kuachieve goal fulani. Rudia sehemu hiyo. Bob Rudala aliimba akisema tangu utotoni kwake alisema, akasema, nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenza ili tufunge naye pingu za maisha. Na hatimaye akasema alipenda sana watoto wengi wazunguke meza yake. Yumkini mie ndoto yangu mie, yumkini wito au calling yangu ilikuwa ni kucrack siri hii. Siri kwa nini wale wale walifanikiwa zaidi, wale wale. Aliimba Chameleone. Wale wale wamefanikiwa zaidi, wale wale, wale wale. Yumkini aliimba hivyo. Kasema wale wale wamefanikiwa. Kenyatta, Kagame, Kaguta, Kibaki, Kiir, Kikwete na Chameleone mwenyewe. Akasali Chameleone akisema show me the way, nionyeshe njia, njia ya kufanikiwa kama wale wale. Ndio pale Ticha Mpamire, comedian huyu, aka crack letter K. Huh? Kikwete, Kenyatta, Kagame, Kaguta, Kibaki, Kiir na kadhalika. Yes, I too, like Chameleone, craved to know. Wacha Olimpiki. Nilitaka kujua siri. Kwa nini 1% ya watu wanamiliki rasilimali na hata fani zote kwa 99%? Yaani 1% ya watu wanamiliki rasilimali nyingi kushinda 99% ya watu wote. Kwa nini? I craved to know. Yeah. Nitaka kujua naweza kufanya nini, tunaweza kufanya nini kwa ujumla mmoja moja na kujiondoa katika quagmire hii, kutoka katika impasse hii. Lakini sasa sikiza kwa uzuri. Sasa baada ya struggle hiyo, hatimaye sasa Nasema imeisha. Ni kwa sababu hiyo nikasema finally siwezi kusahau kuwaimba Wasamaria wema wachache ambao bila michango yao ya hali na mali, ndiyo michango yao ya hali na mali, contributions, soft loans, grants na kadhalika, bila wao hawa Wasamaria wema hawa wachache, kazi hii, mjadala huu, suluhu hizi, I mean solutions, suluhisho hizi, suluhisho ambazo tayari zimeanza kukujia wewe, lakini zikiwa kupitia mjadala huu, lakini zikiwa zilianzia katika vitabu mama, vitabu nilivyoanza kuandika miaka 20, takriban miaka 20 iliyopita, na kisha kuclimax katika Illiterate Graduates. Illiterate Graduates ni ya 2022, 2023 ndio ilikuwa published. So kwa sababu hiyo, kwa sababu ya Wasamaria wema wachache, nasema kazi hizi za solutions hizi impossible to describe. Yes, I said it. Solution hizi impossible to describe. I say yes again, I've said it. Zisingepatikana bila ninyi. Ninyi wachache Wasamaria wema, solutions hizi zisingepatikana bila ninyi. May your names live long. Yes, ni muhimu sana niwataje ninyi wachache. Yani Leonard Mahanda Kitoka, thank you my brother. Benedict Bantulaki Emmanuel Bugufi, rest in peace, gone too soon. May your name live long. Kaiser Patrick Batenga, Joseph Nzabamwita, thank you my brother. Mahendra Patel, Michael S. Ogwari, Amos Benjamin, Mwalimu Benjamin asante. Sylvester Stallone, oh, I mean Sylvester Kitundu, thank you. Jackie Bonaventure Shirima, Emmanuel Kanagisa na yes, I'm not an ingrate. Nakushukuru sana pia wewe Nafro. Kwa niaba ya jamii yetu, wanetu, wazazi, waajiri na humanity kokote duniani through time and space, nasema asanteni sana and may God bless you more. Asanteni sana.